Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ana bihaili alhamdulillah. Leo hii nakuletea maneno matatu tu ya lugha ya Kiarabu kwa watu wa nchi ya Sudani. Tunatambua Tanzania kuna madaktari wamefika au wanafunzi wa udaktari wamefika kwa ajili ya masomo hapo Muhimbili. Sasa ukifika bwana Muhimbili, usije ukashindwa kuongea hata salamu ndogo ndogo, kujieleza unaumwa nini. Basi nitawekeza pia video kwa ajili ya kuwasaidia watazamaji wangu ambao kwa namna moja au namna yoyote, ukienda pale basi usibaki kumng'amua ng'amua, ni wazi wanaongea lugha ya Kiingereza. Lakini ukifika pale kuna neno hi, hi, hi kwa lugha ya Kiarabu dialect ya Sudani ambayo iko close kabisa na lugha ya tuseme amia au dialect au lahaja ya lugha ya Kiarabu nchini Misri, amia. Kwa hiyo unapofika pale, unapokutana na mtu basi pale Muhimbili, basi hai utasema salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Wao wanatumia salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, ambayo ndio salamu alaikum kwenye Fusha au Modern Standard Arabic. Alafu kuna neno jingine how are you, au habari gani au habari yako. Ukifika pale Muhimbili ukikutana nao hao vijana madaktari wa Sudani utaambia kaifa hal, kaifa hal, kaifa hal, kaifa hal, kaifa hal. Wana moja kwa moja wanaunganisha kaifa hal, kaifa hal, kaifa hal, kaifa hal, manake how are you au habari gani au habari yako. Kaifa hal. Hii kaifa hal ina cover awe mwanamume awe mwanamke, iko neutral kaifa hal. Lakini ukitaka kama ni mwanamke au msichana utamwambia kaifa haluka, kaifa haluka, atakuelewa. Kama ni mwanamume kaifa haluka, mwanaume kaifa haluka. Kama ni mwanamke utamsalimia kaifa haluki, kaifa haluki, kaifa haluki. Yeah. Alafu basi ukitaka atajibu ana bikhaili au kwais, kwais itategemeana anaongea lahaja au anapendea kuongea lahaja ya Khartoum Sudan ama basi Modern Standard Arabic, kwa sababu lahaja ya wakazi wa Sudani, Kiarabu cha wakazi wa Sudani, sehemu kubwa wanaongea lugha ambayo inakaribia kabisa na fusha ambayo ni Modern Standard Arabic. Kwa hiyo ukitaka kumwambia basi mimi great, niko mzima, great, I'm fine, kwa Kiarabu cha Sudani utasema ana tamam, ana tamam, ana tamam, ana tamam, au ana mumtezi, wataelewa, au hata ukisema ana bikhair, ana bikhair, wataelewa. Au ukimwambia ana kwais, ana kwais, kwais, sababu lahaja kama nilivyosema, lahaja ya watu wa Sudan huku Khartoum, hasa Khartoum, acha Juba, acha Southern Sudan, huku Juba kaskazini, huku acha Juba Southern, tunazungumzia Khartoum ya yani Sudani ya kaskazini ambayo ndo Khartoum, ambapo kuna mapigano sasa hivi yametanda au yamepamba moto. Kwa hiyo lahaja yao ya watu wa Khartoum au kaskazini mwa Sudan inakaribia na Modern Standard Arabic, lakini pia lahaja yao wanaelewana kwa karibu sana na watu wa Misri kwa lahaja yao ya Amia. Kwa hiyo usishindwe kumsalimia hata daktari au mwanafunzi wa udaktari wa Muhimbili aliyetoka Sudani. Utamsalimia tu salamu alaikum, kaifa hali. Kama wako wengi unasema kaifa halukum. Kama unaumwa unataka kusema naumwa, unasema ana maridun, ana maridun, ninaumwa, ana maridun, ana maridun, ninaumwa, ana maridun. Sudani na Muhimbili.
Subscribe, share, comment.